Hiki ndo, Mheshimiwa Rais, hichi ndio chumba tulichokitenga kwa ajili ya huduma za kujifungua.
Okay. Mm.
Kwa mtu anapotaka kujifungua anakuja kujifungulia hapa.
Okay. Mm. Okay.
Bado tumekiseti, tumeweka katika hali inayotakiwa kwa sababu kuna ile placenta kit.
Mm. Mhm.
Ukishajifungua unatia mazalio, ile bado hatujaipata kutokana na changamoto ya wizara, bado wamesema watakuja yaani ukisha kuzaa ile placenta.
Mhm. Hamjaipata. Mm. Mm. Ukishakutia unapeleka wapi? Mhm. Ukishakuweka hiyo placenta kit unaipeleka wapi? Kwa kawaida si mnapeleka kwenye incinerator kuchoma? Eh.
Haya kwa kawaida haya yanahifadhiwa mle mle tu, yana dispose wenyewe.
Haya, yanakuwa disposed humo humo.
Humo humo ndani unachukua, kuna mfuniko maalum, unaenda unafungua, unaweka, unafunga.
Ah. Aha.
Kwa hiyo yale yana dispose wenyewe.
Ah. Ndio kama incinerator yenyewe. Okay. Okay.
Ndio kama jamii ya incinerator haijapata, na tunataka tujenge nyuma, yaani hapo nyuma, lakini muda mrefu bado ni changamoto kwenye wizara.
Hiyo ndo hamjapata. Mm. Mm. Okay. Kwa sasa mnafanyaje?
Kwa sasa bado tumeamua tusitoe huduma za kujifungua kwa sababu yale mazalio lazima uyahifadhi, huwezi ukayachimbia vishimo humo.
Ah. Hamjakamilika. And what if ikifika mwaka mzima hilo dude hamjalipata? Ina maana hizi huduma zitakaa tu?
Inabidi huduma zitalala kwa sababu hatuna namna, yale lazima tuyahifadhi.
Eh.
Ukiyachimbia kishimo hapo inakuwa si vizuri kiafya.
Mm. Mm. Aha. Haya, sawa.
Hii tu sehemu ya kupumzikia ambayo iko kule.
Sawa. Mm. Mm. Ah, wakitoka hapa ndo wanakuja huku. Wakitoka hapa ndo wanakuja huku. Au hapa baada ya kujifungua? Ameshajifungua anapumzika hapa na mtoto.
Hii kabla hajajifungua anakuja zake hapa, yani tunamtoa huko mama anakuja kupumzika hapa kwa ajili ya kusubiri kujifungua.
Aha. Aha. Mm. Mhm.
Ule uchungu, yani yuko kwenye uchungu, yuko kwenye uchungu ndo anakuja hapa.
Mm.
Baada ya sasa uchungu anataka kujifungua, tunampeleka zake kule.
Ah. Mm. Naona na vitanda vya watoto kwa
Hapa wakati ameshajifungua anapumzika kidogo, tumwangalie hali, alafu kidogo kashakuwa stable masaa kama matatu manne, tunamuondosha kwa ajili ya kumpeleka kule kwa observation ndani ya masaa 24.
Aha. Ah. Kwa hiyo leo mmeweka hii kuonesha tu, lakini huduma hakuna.
Kuonesha huduma hakuna bado.
Nikiondoka mimi nakunja kunja, mnaendelea kama kawaida.
Hapana, kwa sababu hivi vipo toka mwanzo.
Haya. Haya, asante.
Sasa.
Haya.
Karibu Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Karibu Mheshimiwa.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi.
Asante, asante DJ, asante sana. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tunaomba upokee taarifa kutoka kwa ndugu Zuena wa Vodacom Foundation. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa Vodacom Tanzania napenda kutoa shukrani nyingi kwa jitihada ya serikali kuendeleza maendeleo ya nchi yetu kupitia miradi na programu tofauti na kutujumuisha Vodacom kwenye juhudi hizi. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe shukrani za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Wizara ya Afya pamoja na watendaji wake kwa kujitoa na kuipokea M-Mama na ushirikiano mzuri. Hadi sasa M-Mama imeweza kuwafikia wamama 2095 ambao tulianza January mwezi huu mwaka huu in terms of pilot, na leo tunaizindua rasmi hapa Zanzibar, na napenda pia kushare kwamba upande wa Tanzania mainland tuko live kwenye mikoa 24 na tarehe 15 Septemba tutakuwa live nationwide. Hapa Zanzibar tuko live mikoa yote 5 na wanufaika wengi tunaona ni kutoka visiwa vidogo vidogo vikiwemo Tumbatu, Uzi na vinginevyo. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na familia ya Vodacom na Vodafone pamoja na USAID tunasema asante sana kwa kuipeperusha bendera ya Mama na Tanzania, mfano unaoigwa kwenye nchi nyingine ikiwemo Lesotho na Kenya.
Kauli mbiu ya Vodacom ni pamoja na tunaweza na hatuchoki pia. Kwa hiyo naomba useme kwamba tuna invite serikali pamoja na wadau tofauti kwenye kushiriki maendeleo ya kijamii. Asante sana Mheshimiwa.
Asante, makofi. Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima na taadhima tunaomba usimame usalimie wananchi walioko hapa na baadaye tena uende kukabidhi gari kwa ajili ya kituo hiki. Mheshimiwa, tafadhali sana, tunaomba usalimie wananchi. Tafadhali salimie wananchi.
Salamu alaikum. Haya, ndugu zangu, leo tupo kwanza, tunashukuru sana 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 wote waliotusaidia kujenga kituo hiki, lakini tunashukuru pia Vodacom kwa huduma hii ambayo wameileta. Nimefika hapa, nimezungushwa, nikaona huduma za uzazi, uzazi ulioboreshwa, uzazi ambao unaondoa hatari kwa mama wakati wa kujifungua, lakini pia watoto wanaozaliwa. Ikitokea tatizo basi haraka mama. Nilikuwa nimekaa na mwana ananiuliza mama ni sasa ambao M ni mtandao maalum, huduma maalum ambao wenzetu wa Vodacom, waziri wa afya njoo huku moja kwa moja. Wenzetu wa Vodacom wameanzisha, na tulianza mfumo huu kule Tanzania bara kwa sababu Tanzania ni kubwa, vituo vya afya viko maeneo mbali, ndani tofauti, kwengine kuna barabara, kwengine hakuna. Tulikuwa tunapoteza wajawazito wengi wakati wa kujifungua au watoto kwa sababu ya kukosa huduma. Tumeanzisha mfumo huu. Unavyofanya kazi ni kwamba kila kituo cha afya kuna mtandao wa bure ambao umewekwa na Vodacom na namba maalumu unapiga kwenye senta ambayo Vodacom wameiweka. Na kwa hapa kwetu nadhani senta itakuwa labda Makunduchi au pengine popote. Ukipiga kule wanakwambia mtafute dereva. Kuna namba za madereva zimetolewa, au kama kuna ambulance basi mgonjwa anachukuliwa kwa ambalesi, anafikishwa ndani akiwa kuna nasi. Nasi anaripoti hali ya mgonjwa kila anapokwenda. Anasema mgonjwa uchungu umezidi, sasa hivi umepungua, mgonjwa anapushi, mgonjwa anafanyaje. Kwa hiyo hali inavyokwenda, nasi anaelekezwa hospitali gani ya kwenda, kama ampeleke hospitali ya wilaya au ampeleke hospitali kubwa moja kwa moja. Kwa mtindo huo tumeweza kuokoa kina mama wengi kule Tanzania bara. Lakini nikaona kwa nini bara peke yake, huu mfumo uje Zanzibar pia. Umekuja Zanzibar, tulianza kwa majaribio na tumeanza mpaka kwenye visiwa, kule ndo kuna shida. Mgonjwa mpaka apandishwe boti afike, hakuna gari inamsubiri ndio afike hospitali. Sasa wenzetu wa Vodacom wamesaidia, wameweka mifumo huko, wametafuta madereva walioko huko, au kama kituo kina ambulance, ambulance inafanya hiyo kazi. Lakini mbali ya hivyo, kwa sababu wanavusha, wametoa pia na stretcher za kubebea mgonjwa na makoti yale ya usalama kwenye bahari. Sasa hapa kwetu Dimbani, hapa hatuvuki maji, na vituo Kitogani au Makunduchi. Kwa hiyo ni kupiga tu simu Kitogani, kama ambulance ipo anaambiwa pakia mgonjwa na siingia, tuambie mgonjwa anaendeleaje. Kwa hiyo yule anayepokea simu kule anaelekeza njoo naye hospitali ya wilaya au nenda naye Makunduchi. Lakini mwakani, nadhani mwakani hizo referrals zitafanyika hapa hapa kwetu Kizimkazi. Leo tumeweka kituo jiwe la msingi, kituo cha afya kikubwa kitaitwa Hospitali Jamii Kiswahili au Community Hospital ya Kizimkazi, ambayo tutaendesha wenyewe na ruhusa tumepata kwa waziri wa afya, kwa sababu kwa kawaida tusingeruhusiwa kuwa na hospitali, sababu Makunduchi kuna hospitali, Kitogani kuna hospitali.
Lakini kwa sababu hii tunajenga wenyewe na tutaendesha wenyewe, ikawa hospitali ya kwanza ya mfano kwa Zanzibar, na tumepata ruhusa hiyo. Lakini baada ya kujenga, bila shaka tutaweka vifaa na wizara itatupatia wataalamu na miongozo yote ya kuendesha hospitali. Kwa hiyo atakuja baadaye. Kwa hiyo mfumo huu wa M-Mama unamsaidia mwanamke kujifungua kwa salama na mtoto kuzaliwa vizuri na kunusuru maisha ya wazazi lakini na vichanga vyetu. Sasa kwa sababu tumefunga mfumo wa M-Mama, na mfumo wa M-Mama lazima kuwe na gari. Leo hii nimekuja kukabidhi gari ambayo itaendana na mfumo huu, lakini gari itakapokuwa imebeba mgonjwa mwingine kupeleka kokote, na huko na haja nyingine imetokea mgonjwa mwingine, basi kutakuwa na madereva wa akiba ambao watakuwa na namba ya M-Mama, akipigiwa anakuja anamchukua na yeye anafata maelekezo ampeleke wapi. Kwa sasa niko tayari kukabidhi gari ambalo linafanana kabisa na ambulance. Tawekwa vifaa vyote humo ndani na hilo gari litatumika hapa kituoni. Sasa ndugu zangu, mkuu wa kituo, msije mkanipigia simu, mama mafuta yamekwisha huku, au gari libomoko liko juu ya mawe. Kina mama, gari ni letu hilo. Kwa hiyo litunzwe, mafuta yatiwe, kibomoka litengezwe. Mimi nimeshalinunua na likabidhi kwenu, sawa? Haya, asante. Lakini na mifu watakuwepo kuwasaidia. Na waelewa mifu? Hamwajui mifu? Watakuja, watakuwepo, watakuja kuwasaidia pia. Kwa hiyo asanteni, niko tayari sasa kukabidhi hilo gari.
Naam, sasa Mheshimiwa anakabidhi kwa wahusika ufunguo kwa mganga mkuu, inaonekana huyu wa wilaya ya Kusini, ndio anakabidhi ufunguo gari. Makofi mengi sana.
Kwenda kwenye harusi au kwenda wapi sijui, sawa? Haya, na kukabidhi na waziri wa afya shahidi, na yeye atafuatilia huduma zenu. Waziri wa afya, nilipofika hapa kulikuwa kuna tatizo la linaitwaje, dude la kudispose. Mnajenga. Haya, kwa sababu mambo yote hapa tayari, huduma hazitoki kwa sababu ya hilo dude tu. Haya, kana ukikwama tutawasiliana. Lijengwe haraka, huduma zitoke haraka. Asante sana.